10 na kumalizika saa 11:30. Na leo tutakuwa na Izzo Business ambaye tutazungumza naye kutokana na mziki ambao yeye anaufanya, lakini ameachia nyimbo mbili ambazo kaziachia kwa wakati mmoja. So tatizo ni nini amefanya hivyo, au ni kama mziki unaweza ukamshusha au vipi? Tutakuwepo naye hapa, lakini pia na washikaji ambao nitakuja kupiga nao story hapa hapa kwenye kipindi cha Swagg Intown. Lakini mada kubwa ya leo ambayo tumeiweka mezani ni Dogo Janja kuweza kumuoa Irene Uwoya. Je, inastahiki Dogo Janja kuweza kumuoa Irene Uwoya au haistahili? Unaweza ukatupa comment yako wewe mwenyewe hapo hapo ulipo ambapo unaangalia kipindi kwa kuandika Swagg Intown kwenye Instagram, ukatupia comment zako kuona kwamba Dogo Janja anafaa kumuoa Irene Uwoya au afai. Je, na kama afai ni kwa nini? Na kama anafaa ni kwa nini anafaa kumuoa Irene Uwoya? Twende break kidogo, tukirudi tutakuwa na wageni wetu ambao leo tutakuwepo nao Izzo Business na washikaji ambao watakuwepo hapa. Yes, kama jinsi ambavyo nilivyokuambia kwenye kipindi cha Swagg Intown kwamba leo tutakuwa na Izzo Business na washikaji wangu hapa ni wasanii pia, watataja majina yao baadaye. Lakini Izzo amepata dharura na hataweza kufika hapa, lakini sio mbaya sana kwa sababu hakijaharibika kitu. Nipo na washikaji zangu wameleta nyimbo zao ambazo tunazigonga kila siku radio, TV pia, watajitambulisha majina yao na tutasikia ngoma zao. Oya, ni aje?
Poa, niambie baba.
Kama mambo yanaendaje? Ni
Fresh mwanangu.
Fresh mzee.
aje mzee? Fresh na mambo yanaendaje?
Fresh.
Yes, kama wiki moja hivi tumeonana, ulikuja Radio Magic FM ukatambulisha ngoma yako.
Uhuru kabisa. Yeah, sure.
Na leo nahisi nimekupigia simu uje kwenye kipindi tuweze kuzungumza.
Yeah, sure.
Na ya mshikaji, ngoma yako inaitwa Sanua Aliyolala.
Sanaa. Yeah.
Bonge la ngoma na naona inafanya vizuri kwenye media tofauti tofauti.
Sanaa. Yeah, sure.
Na inaenda kukaribia kufanya vizuri kwenye top 20 na kwenye top 20 naona.
Yeah.
Lakini pia niko na mshikaji hapa, ngoma yake bado haijatoka, lakini kuna ngoma zingine ambazo zimetoka na zisikia radio tofauti tofauti. Hii nyingine fununu kwamba umefanya na Beka, Beka Flavour.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli.
Ulimlipa hela au ilikuwaje?
Ah, mwanangu, unajua sasa hivi hamna kazi ya bure. Ile ni kazi, yupo kazini, mimi nipo kazini.
No, lakini najua kwamba baadhi ya wasanii wanakuwa huwa wanapeana support sana, ni tofauti na game ambavyo tulivyokuwa tukiona mwanzo.
Ni kweli.
Na mara nyingi tunakuwa na wasanii tofauti tofauti, ukimuuliza anasema kwamba huyu amenipiga tafu, kwa mfano juzi nilikuwa na Billnass na aliimba nyimbo fulani hivi na Nandy, na nikamuuliza alimpa shilingi ngapi, lakini alisema yeye alifanya free. So inakuwaje kwenu, au ni kwa sababu mnakuwa bado mko chini?
Ah, nachofikiri ni kwamba unaweza ukampa, lakini ile pesa sio kwamba ndio inalingana kiwango cha kazi aliyofanya, isipokuwa na kufanyia kishikaji, ila we mwenyewe ndio ujiongeze. Unajua kuna mafuta, kuna hiki na hiki hadi afike sehemu ya tukio, unajua lazima uchangie, ndio iko hivyo, lakini sio kwamba nimemlipa sana, hapana.
Okay.
Kwa level ya Beka iko vizuri, iko juu sasa hivi. Kwa hiyo kafanya kishikaji.
Okay. Sanua Aliyolala una management au unafanya wewe kama wewe?
Yeah, na management inaitwa Top Class Entertainment.
Una management ambayo inakusimamia.
Yeah, inasimamia kazi zote.
Nimeona umefanya kichupa kimoja kikali sana, lakini amefanya Msafiri.
Yeah, sure.
Iligharimu kama shilingi ngapi?
Kwa video nzima kuanzia audio mpaka video, kazi nzima kukamilika, ni takriban kama milioni 5.
Okay. Yeah. Milioni 5.
Ndio.
Okay. Na una mpango gani kwa hapo baadaye? Naona unafanya unakuwa unafanya promotion kwa nguvu sana.
Sana.
Sijajua wanakusupport vipi media tofauti tofauti.
Ndio.
Na katika kipindi changu huwaga napenda kusaidia watu, siangalii pesa sana, kwa sababu na imani kwamba hata walio juu sasa hivi walikuwa chini.
Yeah, kabisa.
Yawezekana unatoa pesa au inakuwaje?
Hapana, kwa sababu kazi tunapoifanya kwa gharama kubwa kama hiyo, hatuwezi tukaiacha watu waendelee kuangalia YouTube, wairushane kwenye Bluetooth na kusikiliza. No, pale tumefanya kazi kama ofisi.
Okay. Okay.
Kuona kazi tunapoigharamia kwa gharama kubwa, tunategemea mwisho wa siku hiyo gharama iweze kurudi.
Okay.
Kwa hiyo kwa sasa tumejaribu kuipeleka katika media tofauti na imeweza kukubalika vizuri na watu, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kazi zetu zinaenda mbali zaidi na ile pesa tulio invest iweze kurudi, kwa sababu tunafanya biashara, tuna entertain yes, lakini it's a business.
Okay. Okay. Okay.
Ndio.
Nimeona kuna watoto wengi sana, watoto wakali, ilikuwaje?
Kwa sababu video nzima kwanza ni sanua waliolala. Kwa hiyo kwa moja kwa moja ukiona video na watoto wakali huwezi ukalala.
Yeah.
Yaani Kwanza lazima uangalie.
Okay. Yeah.
Na pili, kwa theme ambayo nilikuwa nimeiandikia, lazima script yake ilitakiwa iwe na watoto wakali, wana tupo bata kama pale umeona watu wamefurahi, yani tunasanuka kiasi kwamba hata mtu anapoangalia video anapata ladha kwamba na mimi one time nilikuwa pale kidogo.
Yeah. Okay, wasanii wengi tumeona kwamba wanafanya video zao lazima wawe na watoto wakali. So ina maana kwamba ukifanya wewe na washikaji ni ngoma inakuwa haipenyi au inakuwa
Ah, no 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 no. Yaani inategemea umeongelea nini. Huwezi ukaongelea hustle ya mtaani afu ukaweka watoto wakali.
Okay.
Ukiongelea hustle inatakiwa na video inaenda na hustle. Mimi naweka Sanua aliyolala na mle nikaongelea kwamba kuna watoto wakali, tunaenda bata, tunafanya kitu fulani amazing.
Okay.
Kwa hiyo ilitakiwa ile theme ambayo nimeiandikia audio na video iwe vile vile. Lakini sio kwamba kuweka watoto wakali ndio watu wataipenda. No. Ni kwamba nikiweka theme inahusu watoto wakali, nikiweka na video ya watoto wakali, watu ndio wataipenda kwa sababu nilichokiimba na nilichokionyesha kwenye video vinakuwa vimematch.
Okay. Watu wanasema kwamba video vixen wengi ambao wanafanya ngoma zenu mnakuwa hamwalipi na mnakuwa mnahitaji kutoka nao, inakuwaje? Hilo wewe unalizungumzia?
Ujue watu mimi nafurahi sana unavyoniambia watu wanasema, kwa sababu moja kwa moja yani watu hawaji kuishi kusema.
Yeah. Okay.
Yaani toka enzi hizo za miaka iliyopita watu walikuwa wanasema na wanasema na watasema, lakini ukae ukielewa kitu kimoja kwamba video vixens ambao unaona kwenye video tofauti, kwanza pale wako ofisini.
Okay.
Msanii ninapoimba niko ofisini, director anaposhoot video yuko ofisini.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo na vixens wanapokuja kushoot video wanakuwa wanapata kile kipato ambacho wao wamejibrand na wametaka waweze kupewa. Kwa hiyo wao kama wanafanya kazi kiofisi wanalipwa pesa yao, wanaondoka, na sisi tunalipa pesa zetu kwa madirector tuweze kupata video nzuri na pia tuweze kupata kipato chetu, wapate chao na madirector waweze kupata chao.
Okay. Okay, nirudi kwa mshikaji hapa. Ngoma yako bado hujafanya video.
Ngoma yangu bado sijafanya video, nasubiri bado, nadhani nyimbo yangu itakuwa rasmi mwezi.
Okay, na una management pia.
Mimi kwa sasa hivi na watu wa kusimamia kazi zangu kwa sababu ya shughuli ninazozifanya.
Okay. Kwa hiyo una invest mwenyewe pesa yako, lakini kuna watu ambao wanakusaidia kusimama.
Yeah, of course hivyo unajua huwa napenda sana kuwashauri wasanii wenzangu. Unajua wasanii wengi wengi wana uwezo, wana kipaji, lakini uwezo wa kifedha uko chini na ndio maana wanashindwa kufika sehemu wanazozihitaji.
Okay. Sawa sawa.
Kwa sababu mimi hapa nyuma nimefanya kazi sana, lakini nyimbo inafanya vizuri media kwenye TV. Mtu akija kwako ufanani maisha yako yafanani na kazi iliyopo pale, umeelewa? Nikagundua hivi ili nitoke hapa nifanyeje? Hebu kwanza nisimame kwanza nitafute mipenyo ya kupata kuingiza salio, afu end the day nitarudi kwa sababu kipaji kipo. Na sasa hivi nimerudi, ina maana kwa sababu sina sehemu inaweza kanikwamisha.
Okay. Kama jinsi ambavyo umemsikia mshikaji alichozungumza, ngoma yako inaitwaje?
Nyimbo yangu ya sasa hivi inaitwa Cheusi Mangala.
Cheusi Mangala.
Of course inaitwa Cheusi Mangala.
Na idea ilikuwaje Cheusi Mangala?
Idea, unajua kuna kitu kimoja, wanaume wengi huwa wanapenda sana aina fulani ya kala, sawa. Lakini nikajifikiria kwa nini na kwa kala moja, kwani kala nyingine iko vipi? Lakini unakuta kuna nyingine unakutana ni mweusi mmoja afu mashine. Sasa siku moja nimekaa nipo katika usafiri wangu, kaja kukuta kuna dada moja kapita mwenyewe hadi nikashawishika. Yaani black fulani afu amazing, unajua?
Okay.
Hadi pale pale nikajikuta natengeneza kitu ambacho kitakuja kushangaza jamii, unaelewa?
Kama jinsi ambavyo umemsikia mshikaji anazungumza kwamba watu wengi wanapenda watoto weupe, swags, unajua.
Ndio.
Lakini pia kuna watoto wengine ambao ni weusi, kala zao ambazo zinavutia na anakuwa ni mzuri zaidi ya yule ambaye ni mweupe.
Ndio.
So kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji kuzungumza. Lakini mada yangu ya leo kubwa ni kwamba nimeweka mezani, Dogo Janja anastahili kumwoa Irene Uwoya au hastahili? Na kama anastahili ni kwa nini? Na kama hastahili ni kwa nini? Watazamaji mnaweza mkatuma comment, mnaingia kwenye page ya Instagram, andika SwaggInTown, tuma comment yako kwamba Dogo Janja anastahili au hastahili. Baadaye tutasoma na tutajibu comment zako na tutaona itakuwaje. Je, unahisi Dogo Janja anastahili kumwoa Irene Uwoya?
Nafikiri iko sahihi.
Yuko sahihi. Okay, mi pia naona yuko sahihi, lakini kunakuwa na watu wengi wanakuwa na minong'ono tofauti tofauti, lakini kila mmoja ana utofauti wake, kwa sababu Dogo Janja pia mpaka ameamua kuoa, yawezekana anaona anajimudu kwa kile ambacho alichokifanya, sio?
Ndio.
Sanua wasiolala mzee, waliolala eh?
Waliolala.
Unahisi Dogo Janja anastahili kumwoa Irene Uwoya?
Janjaro ni mtu ambaye amepitisha miaka 18.
Okay.
Kwa hiyo kisheria kabisa Sheria inamruhusu kama yupo tayari aweze kufanya hilo jambo, na yeye kama mtu anayejielewa na yupo tayari kwa majukumu yote anayofuata, ameshafanya uamuzi ambao tayari ushafanyika.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo kama yeye aliona upo sawa, kwa hiyo ni choice yake ambayo ameifanya.
Kama jinsi ambavyo umemsikiliza Sanua Wasiolala walio, okay, nyimbo yako da jina hilo kidogo linakuwa Sawala Sawala.
Sanua waliolala. Sawala. Yeah.
Lakini pia niko na mshikaji hapa ambaye naye anafanya mziki, nyimbo zako waga ni kali sana. Nimepitia nyimbo zako kadhaa, nimeona unafanya vizuri, lakini imekuwa ni ngumu sana wewe kutoka mahali sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Unahisi sababu ni nini?
Mara nyingi sana unajua zile kazi nazifanya kutokana na kipaji na napenda muziki, sawa.
Okay.
Ila nimegundua kitu kimoja kwamba nyimbo zangu zinashindwa kufika mbali sana kutokana na nahitaji management fulani, nahitaji support ambayo inatenda. Tatizo sio kwa tu labda na kipato hata kidogo na kuna support. Unajua kuna watu ambao wana support muziki, anaujua, anajua njia zote, anajua kila kitu.
Yeah.
Sasa mimi hizi shughuli zangu nakuwa zinanibana, unaona.
Umejaribu kuzungumza na baadhi ya wasanii kuweka karibu ili kupita njia ambazo wao wanapita?
Unajua wasanii wengi sio wote wana tabia za kufanana.
Okay.
Wengine wana tabia zao, wengine ni fair, wengine wana kaza. Yaani wako tofauti tofauti. Kwa hiyo nimeshakaa na wa aina nyingi ya wasanii, nishafanya show na wasanii wengi, nimeshafanya nyimbo akina Rich Mavoko, simu sijawahi kuiachia.
Okay.
Kwa hiyo tayari najua tabia za wasanii, najua wasanii hawa fresh, hawa sio fresh, wako hivyo, wako tofauti tofauti.
Unashauri nini, unawashauri nini wasanii ambao wanakuwa hawawezi kuwasupport nyinyi underground?
Yeah. Cha msingi ni kwamba unajua tuwezi kuzungumzia tabia ya mtu, umeelewa? Lakini angetakiwa afikirie kwamba hata mwenyewe kufika pale kasaidiwa, hakuna msanii kajiinua mwenyewe, yani kashikwa mkono.
Kuna wengi wanasema kutengeneza jina, unajua kutengeneza jina, kwa mfano wewe una hustle na nini, lakini baadaye utakapofika level fulani na wewe inawezekana ukavimba, ukawa unawavimbia watu wengine.
Ndio. Kuna baadhi ya watu wanavimbiwa kutokana na huko chini, yeye mwenyewe anataka kukandamiza pale pale chini. Kwa nini usimvimbie unakotoka? Yaani hiyo ipo hata kwenye maisha, sio mziki tu.
Okay. Okay. Okay, mpenzi mtazamaji wa SwaggInTown, nilikuwa na washikaji, bado tunaendelea kupiga story nao hapa studio kwa kile ambacho wao wanahisi, lakini mada yangu kubwa leo ni Dogo Janja anastahili kumuoa Irene Uwoya, na kama anastahili ni kwa nini? Kama hastahili ni kwa nini? Pia unaweza ukatuma comment zako kwenye peji zetu za Swagg Intown na kuandika chochote ambacho wewe unahisi na tutapita nazo na kuwaambia wengine ambao yawezekana hawajatuma, hawajafanya chochote. So usitoke kwenye TV yako, twende break kidogo, tukirudi tutakuletea vitu vingi vingi sana. Umekuja una ngoma yako mpya na ngoma yako umefanya na Beka Flavour.
Yeah.
Hajakusumbua Beka?
Beka hajanisumbua, unajua nilichokifanya, nilifanya demo then akatumiwa.
Yeah. Okay.
Kufika kule ikamchanganya mwenyewe, kuona hii kazi kweli.
Okay.
Ikabidi mwenyewe tu asubuhi tu bwana, nakuja.
Okay. Ngoma yako amefanya nani?
Fanya Clean Stone.
Amefanya Princeton. Studio zake ambazo ziko wapi?
Studio iko maeneo ya Kawe.
Maeneo ya Kawe. Imekuwa changamoto kubwa kwamba wasanii wachanga wamekuwa ni kazi sana kufika mafanikio ambao wanayataka. Unahisi ni sababu ni nini?
Walio wengi management hawana na pia hali zao ni ngumu, ila uwezo wanao.
Okay. Kwa hiyo unawashauri nini ukiwa kama
Nachowashauri ni kwamba kwa sasa hivi unajua hali ni ngumu.
Okay.
Sawa. Yale masuala ukawa unamtegemea manager anytime kwamba kila kitu kodi mkeo hana kakwenda karudi. Issue zile inabidi kwanza tuachane nazo.
Okay.
Tupambane kwanza na hali yetu, tutafute hela, sawa.
Okay.
Ukiwa na angalau hata manager anaona kwamba pale mzigo sio mkubwa.
Yeah.
Kama kazi yake ni kupush tu kazi, utamrahisishia, yani lazima akupokee kwa mikono miwili, unaelewa?
Yeah.
Ndio kitu ambacho nimeamua kukifanya sasa hivi.
Okay. Mshikaji pale, unaweza ukajitambulisha jina lako, wadau ambao wanakufuatilia wa muziki ambao unaufanya wakajua unaitwa nani, na sio mimi nikutambulishe mbele ya nani.
Sawa. Yes, mimi naitwa Gift Kaza, ni msanii ambaye nipo chini ya lebo ya Top Class Entertainment.
Okay. Yeah.
Pia ni producer muziki pale Top Class Records. Nimekuja kuwaletea ngoma yangu ya Sawala.
Okay, Sawala ni ngoma ambayo inafanya vizuri kwenye media tofauti tofauti, radio pamoja na TV.
Yeah.
Lakini pia wiki iliyopita tulikuwa Magic FM kutambulisha ngoma yako. Kilinuka mzee. Na una matarajio gani?
Yani ilikuwa fire.
Na watu wengi wamekuwa wakifanya Kazi nzuri, baadaye anakuja. Wewe umejipanga vipi?
Kuja kupotea.
Yeah.
Mimi nimekuja kufanya mziki biashara, pia mziki naufanya kama ofisi.
Okay. Okay.
Kwa sijaja kubip kwamba nitoe ngoma nipate umaarufu niondoke, no.
Yeah.
Nimekuja kutengeneza ngoma, ndio maana nimetumia audio kali, style kali, then nimeshoot video kali.
Okay.
Na hiyo ni kuhakikisha kwamba ile investment ambayo kama kampuni tunaifanya tuweze kuirudisha baadaye.
Yeah. Okay.
Na pia wakati tunairudisha hiyo investment ambayo tumeifanya, watu waweze kupata burudani. Na ndio maana unakuta ngoma inachezeka, yani ngoma fulani inasikika na kukalilika kiurahisi.
Okay. Kitu kikubwa ni kwamba ni msanii ambaye ndo unakuja sasa hivi, lakini umethubutu kufanya video kali sana na amefanya Msafiri.
Ndio.
Gharama ambazo umemlipa Msafiri inaweza ikafika kama shilingi ngapi?
Kwa ujumla, kuanzia audio mpaka video, kuhakikisha kila kitu kimekamilika, tumetumia takriban kama milioni nyingi, milioni 5, milioni 5.
Yeah. Yeah. Milioni. Okay. Yawezekana upendi kutaja gharama ambazo umetumia so kesi na unawashauri nini sasa watu ambao wanahitaji kuingia kwenye mziki lakini wanaogopa kuinvestment ile ambacho wanachokifanya?
Hapo ni karibu hiyo. Yaani mziki sio kitu cha kuweza kukurupuka kama wengi wanavyofikiri.
Okay.
Kwamba ni wewe umeamka umepata melody unaenda studio na record na shoot video ovyo then unaipeleka media.
Yeah.
Kwa sababu muziki kwa sasa watu wanafanya kama ofisi.
Yeah.
Yaani inatakiwa mtu anapoanza kufanya mziki aweze kujiheshimu kwanza, anapoenda ofisini kufanya mziki aweze kwenda kama mtu anayetoka nyumbani anaenda ofisini kavaa suti, aenda kukaa kwenye kiti.
Yeah.
Kwa hiyo na mtu akitoka nyumbani anaenda kufanya mziki kama anaenda ofisini.
Okay. Okay.
Huo ndo mziki ambao tunaufanya. Kwa hiyo watu ambao wanapenda kuanza mziki wasiweze kukurupuka tu, lakini hakikishe kwamba amefikiria mwisho wa mziki ni nini.
Okay.
Hicho ni kitu muhimu.
Tumekuwa tunaona watu wengi au wasanii wengi wanakimbilia kwenye lebo kubwa. Kwa mfano tunaweza tukazungumzia WCB. Wengi wamekuwa wakikimbilia sana WCB kuamini kwamba wao wanaweza wakafikisha malengo ambayo wanahitaji kuyafanya.
Ndio.
Na wakati mwingine ukienda WCB unaweza ukakuta wasanii ni wengi sana nje ya geti pale wanasubiria kuitwa mle ndani. Hicho unakizungumziaje?
Najua changamoto ni moja.
Yeah.
Kila mtu akiona WCB kuna mafanikio makubwa, wasanii walio chini ya lebo ya WCB wanapata kufanya video nje na kazi zao zinaenda sana, wanahisi kwamba WCB ni sehemu ambao watu wanaweza kutoka.
Yeah.
No, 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 hiyo kitu haipo.
Okay.
Yaani ili wewe uweze kuwa signed WCB, WCB ni njia ambayo mtu ukitoka ulipotoka umejipanga vizuri ukaenda WCB, na ndio maana unaweza ukasema wengi wanaenda WCB na hawawezi kupata ile chance.
Okay. Yeah.
Shida ni moja, wanahisi tu kwenda WCB watatoka.
Mm.
No, inatakiwa msanii kabla ya kwenda kutafuta management au label anafanya mazoezi ya kutosha, anajifua vya kutosha kiasi kwamba akienda WCB anafanya interview kama wanaofanya interview mtu anayeomba kazi, na ndipo akipata ndo unaona kama mafanikio walio chini ya lebo ya WCB wanaoyapata.
Mm. Mm. Okay. Okay. Ni ngumu sana kuzungumza au ni ngumu sana kukuta watu wana mafikirio kama yako.
Yeah.
Lakini pia big up sana kwa hicho ambacho unakifanya. Ngoma ni kali, watoto wakali.
Asante. Wakali lazima ndio.
Yeah,
Lazima usanuke mzee.
uliwalipa shilingi ngapi mzee? Au hiyo ni siri yako pia?
Oh, kwa sababu
Maana video vixen wengi wanalalamika kwamba wanafanya video za wasanii wakubwa lakini hawalipwi pesa. Hiyo unaizungumziaje?
hiyo kuizungumzia video vixen ambao wamehusika katika video yangu, walikuja kama kiofisi, walikuja na wao hapo ofisini kwao.
Okay. Mm.
Kwa hiyo pale kufanya kazi kwamba waonekane tu waondoke.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu aliweza kupata kile ambacho kilipaswa apate, na pia akaondoka, na mimi mwenyewe nikahakikisha kwamba video yangu anaweza kuicheza vile inavyotakiwa.
Mm. Mm.
Pia nawashukuru sana wote, yaani wote waliweza kucheza pati zao vile inavyotakiwa.
Okay.
Ndio maana ukiangalia mwanzo mpaka mwisho utaona huyu kacheza tofauti tofauti tofauti, lakini kila mtu ana ladha kali. Kwa hiyo yo.
Okay, itabidi baadaye ni kuombe namba, maybe na kuna kitu kinaweza kikatokea. So nirudi kwa mshikaji hapa. Ngoma yako ni kali, nimeisikiliza, ambayo bado haijatoka official, lakini pia kuna ngoma nyingine ambazo wewe umezitoa.
Ndio.
Unalizungumziaje ili wewe umejipangaje kuhusu video, umejipangaje kuhusu kufanya promotion kwenye ngoma?
Kwanza kabisa majukumu haya yapo sasa hivi kwenye kampuni mpya ambayo itakuwa inasimamia kazi zangu inaitwa KB Music.
Okay.
Tayari washafanya utaratibu wote, washafanya yani kila kitu kinachosubiriwa hapa ni shutiwa. Na nina imani watu wataupenda kwa sababu kwa gharama zote tumegharamia.
Okay. Okay.
Na mzigo utapendeza.
Kama jinsi ambavyo umewasikiliza washikaji, wana nyimbo zao, nyimbo zao ni kali of course, na wana moyo wa kufanya kile ambacho wao wanahitaji kufanya. So watu wakitaka kukupata, kwa mfano anahitaji kukupata wewe, anakupataje?
Kwa njia za mtandao natumia, nipo Instagram, natumia Shamazee TZ, Facebook kama kawaida.
Okay. Yeah.
Ukitaka ukimiss kona mizigo yangu niingia YouTube, andika Shamazee, kuna mzigo pale tu nimekuelewa bado mbichi mbichi, wa maana.
Okay. Okay. Ngoja inakuwaje unaweza ukatoa nyimbo ukaiweka YouTube kabla ya kutambulisha labda kwenye media, inakuwaje?
Nafikiri hiyo nimekuelewa, ni nyimbo ishafanya kwenye media tayari. Yaani sio ngeni.
Okay.
Ninapozungumza hapa ina maana wadau wanaponiona hapo wanashtuka, ujue. Huyu ana nini? Mbona tunamuona tena?
Okay. Wanakupataje watu ambao wanakufuatilia kwenye mziki, wanahitaji kuzungumza na wewe, wanahitaji kufanya ushauri na wewe, wanakupata vipi?
Ukitaka kunipata unaenda Google, very simple. Ukienda Google unaandika Gib Carter, yani GIBCARTER. Na Instagram natumia Gib Carter 24, Facebook natumia Gib Carter 24, Twitter natumia Gib Carter 24, na mitandao yote ya kijamii natumia jina hilo hilo.
Okay. Mmekuwa kawaida wasanii wengi tulikuwa tukifanya interview na msanii mkubwa ambaye siwezi kumtaja, lakini alikuwa akilalamika kwamba watu wengi wamekuwa wakizani kwamba mtu anapokuwa na viewers wengi kwenye YouTube anaweza kawa anafanya vizuri zaidi kuliko mtu ambaye ana viewers wadogo. Hilo mnalizungumziaje?
Sasa ukiniambia kwamba mtu ana viewers wengi afanye vibaya, wale walioangalia walikuwa wanaangalia nini? Yaani kitu kilichoangaliwa mara nyingi ndio kitu kizuri, na kitu kilichoangaliwa mara chache ni kitu fulani labda ni kizuri, lakini hakijaweza kufikishwa katika mahali ambapo panaweza pakamfikisha mahali pazuri.
Okay.
Kwa hiyo mtu mwenye views nyingi ni mtu ambaye amependwa na watu, kwa sababu zile views ni watu. Kwa hiyo amepata clicks za kutosha na watu wameweza kupenda kazi yake. Kwa hiyo ni picha nzuri.
Kuna story kwamba wasanii mnanunua viewers. Hiyo ni historia ya kweli au?
Kuwepo na story ni kitu kizuri sana, sababu story isipokuwepo inamaanisha hicho kitu kinaweza kisiwe kizuri. Kwa hiyo ukiona una views wengi mpaka watu wana doubt labda unanunua views, hiyo ni siri ya msanii au ni siri ya wao wenyewe waliofanya, lakini kwa sasa sijawahi kuona mtu ananunua views, kwa hiyo siwezi kuongelea
Okay, tunaelekea mwisho wa kipindi chetu cha SwaggInTown, lakini pia mada kubwa ya leo ni kwamba Dogo Janja anastahili kumuoa Irene Uwoya, na kama anastahili ni kwa nini? Kama hastahili ni kwa nini? Na tuko mwisho, ningependa muweze kutoa mawasiliano yenu, kuambia wapenzi watazamaji kwamba support, unajua mpaka kuja hapa manake tunahitaji support.
kweli.
So tunawaambia nini wapenzi watazamaji ambao wanakuangalia sasa hivi?
Kwanza kabisa Shamazee kama Shamazee, unajua nimekaa kimya muda mrefu kidogo, watu wanapenda tu tunatoa kazi kila wakati, ila huwa ukimya wangu unatokana na kujipanga.
Yeah.
Sipendi kukurupuka kuachia kazi iwe ya kawaida. Nachohitaji support yao kwa sasa hivi, wanipokee na mzigo mpya ambao utakuwa utasambazwa KB Music, nimefanya na Beka Flavour. Sina mengi ya kuongea, namba zangu ni zile zile, mitandao inapatikana kama kawaida. Shamazee TZ unanipata mitandao yote.
Okay.
Wewe ni follow, nitumie message, comment, nipe ushauri, tutashirikiana kama kawaida.
Blaza pale.
Yeah. Ni aje watu wangu, mimi ni Gib Carter kutoka Top Class Entertainment. Naomba muweze kuendelea kunisupport katika kazi zangu. Unaweza ukaendelea kuangalia video yangu ya Sawala YouTube. Unaenda YouTube una search unaandika Sawala Gib Carter, pale utaweza kuitazama. Pia unakaribishwa katika studio yetu ya Top Class Records pale Tabata kuweza kufanya kazi kali. Kunipata mitandao yote ya kijamii, andika Gib Carter, GIBCARTER. Asante.
Okay, nataka niwape nafasi ya kuchagua kila mmoja nyimbo moja kali ambayo anahisi inafanya vizuri au anaipenda au ana wish kwamba da, ile ngoma ingekuwa ni yangu, yani ningekuwa nimeandika mimi, ningekuwa hivyo, yani nahitaji. Unajua wasanii ni wengi ambao wanafanya vizuri, lakini tunahitaji kupata kila mmoja ngoma moja kali ambayo unahisi I wish kwamba hii ngoma ningeandika mimi ingekuwa noma zaidi.
Mi kwanza kabisa ngoma naipenda na naifeel sana. Naipenda nyimbo inaitwa Nkumila Mukwano Azizi Zioni ya Uganda ile.
Okay. Kwa nini ya Uganda?
Ile ngoma ya jamaa yani ukisikiza tu ile nyimbo hata mtu yoyote lazima ikusisimue. Unajua jamaa kafanya kitu, katengeneza story nzuri, sawa? Alafu ukisikiliza vizuri kama una sikio la muziki zimepigwa gitaa, unajua mimi ulevi wangu gitaa sana. Ndio maana ngoma yangu sasa hivi nilimleta mtu kafanya kitu cha ajabu, yani gitaa ya solo inalalamika, yani unajua? Yani uchawi vyombo, yani unajua?
Okay. Blaza pale.
Ngoma ambayo mimi naipenda Sina Jambo ya Billnass.
Okay, ngoma imekuwa ni watu wanaomba sana Sina Jambo. Sijajua ni kwa nini au kwa sababu style ambayo yeye anaimba Billnass sijajua. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo walivyowaambia, tumefikia tamati ya kipindi chetu.